Kadi yangu ni 0005257, mwanachama wa Yanga Africa. Kuzungumzia kwamba kuhusu kumchukua Ajibu, kwamba tumchukua mchezaji ambao ni sahihi katika klabu yetu, kwamba usajili ambao tumefanya sisi tunafanya usajili mzuri, usajili wa kimya kimya, usajili ambao viongozi wetu wanatumia awaledi wa kutosha, kwamba hatuwezi kupiga kelele na hatuwezi kufanya chochote. Sisi tunachukua wachezaji ambao ni muhimu kwenye klabu yetu.
Yenye minyoya minyoya ingekuwaje?
Mimi kama shabiki wa Yanga nafurahi na ninaushukuru uongozi wa Yanga kwa kuniletea mtu ambaye alikuwa ananiumiza kichwa kutoka Msimbazi, Ibrahim Ajibu Migomba.
Muongelee yeye huyo unavyomjua.
Niwapongeze sana uongozi wa Yanga, ila ili wakati kiu yangu ningependa niletee na Mkude pale ili tumalize kabisa kila kitu, tuwafunge midomo wa ndugu zetu ili na sisi tuweze kuwarudisha zile goli zao zile tano walizotufunga sisi mwanzo.
Majina yenyewe hujui. Sema basi tutajie. Mwambie yeye huyo aje afu aniulize masuala ya Yanga. Aniulizie mchezaji yoyote wa Yanga. Namuongelea wa Yanga. Sasa
Mimi nashukuru sana Yanga kwa kuniletea Ajibu.
kuhusu swala la Ajibu, Ajibu ni mchezaji. Mchezaji anaangalia maslahi yake, na mchezaji anapokuwa mchezaji wa klabu yoyote ile, sawa, lazima kwanza yeye mwenyewe anakuwa na mapenzi na timu. Kwa hiyo kama mimi ni shabiki wa Simba. Leo hii mimi ni mchezaji nachezea Yanga, sawa? Kama mimi nachezea Yanga, endapo kama Simba watakuwa mimi wananihitaji, sawa? Hata kama watanitangazia ofa ambayo mimi ofa ile nalizika nayo, lakini kutokana na mahusiano yangu mimi naipenda sana Simba. Simba wakaja na ofa yao, lazima mimi nitafanya utaratibu wowote wa figisu figisu yoyote, mradi niende kule ninakopataka. Alafu isitoshe, Ajibu si mara ya kwanza kufuatwa na Yanga, karibu huu msimu ni watatu. Umeelewa? Wanayehusishwa ni Ajibu na huyo huyo Mkude. Umeelewa? Mkude mara nyingi na Ajibu huwa wanahusishwa kwamba mara kila usajili unapofikia hatua ya usajili kama hatua tuliyokuwa nayo hii, lazima utasikia tu Ajibu, Mkude wanatakiwa washasaini Yanga. Mkude, Ajibu wanahusishwa kukaa na viongozi wa Yanga. Alafu isitoshe hata hizi mechi tulizocheza kule FA kama unazikumbuka mwishoni mwa hii ligi iliyoisha, Ajibu alishawahi kukaa na viongozi wa Yanga. Ikiwa sisi bado sisi kule tunacheza mechi, yeye amekaa na viongozi wa Yanga, wale wa viongozi wa Yanga na hawa wachezaji wa Yanga majeruhi. Sijui unanipata mpaka hapo. Sasa mtu kama huyo kumhusisha kwamba yeye anajiunga na Yanga, aende ni mahala pake sahihi. Kikubwa tu sisi mashabiki wa Simba tumuombee alikokwenda, aendelee kufanya vizuri, aonekane kama alivyokuwa pale Msimbazi. Kwa hiyo mimi binafsi naona yeye kaenda sehemu husika kwa upande wake.